Mtume Paulo anawaandikia Wagalatia ile sura ya 3 mstari wa 10, anasema, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika hayo yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ujumbe wetu unasema umekombolewa kutoka kwenye laana ya sheria. Sehemu nyingine, Warumi 10 mstari wa 4, maandiko yanasema Kristo ndio mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Wagalatia 4 sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5, Yesu alizaliwa chini ya sheria ili awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, na sisi tupokee hali ya kuwa wana. Ifafanue kidogo. Sheria ni nzuri, lakini uzuri wake haufikii uzuri wa Kristo. Na kama Torati ingalifaa, isingalikuwa na mapungufu, basi kusingelikuwa na haja ya Yesu kufa msalabani au Mungu kuleta au kufanya agano jipya tena, kama ilivyoahidiwa kwenye Yeremia 31 mstari wa 31 hadi wa 34 pale. Biblia inasema kwamba agano jipya ni agano lililo bora zaidi, lina ahadi zilizo bora na lina makuhani wake ni bora. Makuhani lina kuhani mkuu ambaye ni wa milele, kwa mfano Melkizedeki, ambaye kwa damu yake Yesu mwenyewe ambaye ndio kuhani wetu mkuu anatupatanisha au alitupatanisha na Mungu, sio kwa kafara ya wanyama tena, ila ni kwa kafara aliyojitoa mwenyewe awe upatanisho wetu na Mungu. Ndani yake yeye humo hakuna laana. Ndani yake Kristo yeye hakuna tena kuonewa na nguvu za giza. Ndani yake yeye Kristo hakuna mapepo na wachawi, wala hakuna mafisifisi ya ajabu. Unajua, kuwa ndani ya Kristo manake kuwa nje ya laana. Ndani yake hakuna chembe chembe za laana. Watu wengi wanaishi kama Mafarisayo, wanajua sheria kabisa kwamba haiwezi kuwaokoa, lakini wanaendelea kubebeshana mizigo. Matokeo yake Wakristo wengi wanaishi maisha ya unafiki. Sikiliza kwa utulivu kabisa. Sheria haiwezi kukupa utakatifu, bali Yesu. Yesu ndiye anaweza kukupa utakatifu kwa damu yake. Matendo ya sheria hayakupi kibali mbele za Mungu, bali utu mpya uliozaliwa kwa mbegu mpya katika Roho kwa njia ya imani ndio inaweza kukupa mwenendo mpya na ushindi juu ya kila changamoto, kila dhambi. Unapokea utakatifu kwa kutakaswa na damu ya Yesu. Wewe ni shahidi ni mara ngapi umejitahidi usitende dhambi, lakini umeendelea kuishi dhambini. Sheria ni mzigo, ila ukimtwika Yesu mzigo, anasema yasiyowezekana kwa sheria yanawezekana kwa Roho. Kwa hiyo ukisalenda, Yesu akupe neema yake, yeye atakupa maji ya uzima, hautaona tena kiu ya dhambi. Yeye atakupa Roho wake, na kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu utaongozwa kuishi maisha safi, yenye nguvu, yenye ushindi, yenye utakaso, yenye utakatifu ya utauwa. Hautakuwa tena mtumwa wa dhambi, bali utakuwa mwana wa Mungu. Hautateswa tena nguvu za giza, bali utakuwa huru katika Kristo mwenye mamlaka kukanyaga nge na nyoka. Kwa hiyo, badala ya kuwa chini ya andiko, kaa chini ya uongozi wa Roho. Maana wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Unataka kuwa mwana au unataka kuwa mtumwa? Unataka kuwa chini ya laana au kuwa chini ya baraka? Na kushauri jambo moja, chagua kuwa chini ya baraka. Chagua kuongozwa na Roho wa Kristo. Mungu akubariki sana.